Assalamu alaikum. Allughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Somo letu la kwanza maudhui yake au mada yake inasema attahiyatu wattaarufu, kusalimiana na kufahamiana. Attahiyatu wattaarufu, kusalimiana na kufahamiana. Naam, somo letu linaanza na mazungumzo. Kuna mazungumzo kati ya Umar na Aliyun. Hawa walianza kusalimiana, ila hicho kipande nimekitoa. Walianza kusalimiana, Umar alimsalimia Ali, akasema Umar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyun akajibu wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa wakaendelea, Umar akamuuliza Aliyun, kaifa haluka, vipi hali yako? Kaifa haluka, vipi hali yako? Umar anamuuliza Aliyu. Kwa hiyo ukitaka hata wewe kumuuliza mtu vipi hali yako kwa Kiarabu, muulize kaifa haluka, vipi hali yako. Ikiwa unayeongea naye ni mwanamke, kama unayeongea naye ni mwanamke, basi muulize kaifa haluki. Hiyo herufi kaf mwishoni weka kasra. Kaifa haluki, vipi hali yako, ikiwa unayemuuliza ni mwanamke. Ila kama ni mwanaume unayemuuliza, muulize kaifa haluka. Aliyun anajibu ana bikhairin, mimi ni mzima. Ana maana yake mimi, ana mimi, sawa eh? Ana bikhairin, mimi ni mzima. Walhamdulillahi, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiulizwa kaifa haluka, kama upo salama, unasema ana bikhairin, mimi ni mzima, walhamdulillahi, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa anta, na wewe je, vipi hali yako? Aliyu na akauliza hapo mwishoni akasema wa anta, na wewe je, vipi hali yako? Umar anajibu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ana bikhairin aidha, mimi ni mzima pia. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ana bikhairin aidha, mimi ni mzima pia. Ana bikhairin maanake mimi ni mzima. Aidha ina maana ya pia. Ana bikhairin aidha, mimi ni mzima pia. Aliyun anasema, Aliyun, ismi Aliyun, jina langu ni Aliyun. Ismi Aliyun, jina langu ni Aliyun. Masmuka, lipi jina lako? Aliyu akajitambulisha kwamba mimi jina langu ni Aliyun. Masmuka, lipi jina lako? Akataka kujua jina la yule anayeongea naye. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mtu lipi jina lako kwa Kiarabu muulize masmuka. Sawa. Kama unayemuuliza ni mwanamke, hiyo kafu mwishoni itie kasra kama kawaida. Masmuki, lipi jina lako? Usiseme ma ismuki, hiyo alifu haisomwi, haitamkwi. Usiseme ma ismuka au ma ismuki, hapana. Masmuka, masmuka, lipi jina lako? Sawa, ukitaka kumuuliza mtu lipi jina lako unamuuliza hivyo. Umar anajibu ismi Umar, jina langu ni Umar. Kwa hiyo hata wewe mtu akikuuliza masmuka, lipi jina lako, mjibu ismi, unataja jina lako. Kama unaitwa Muhammad utasema ismi Muhammad, jina langu ni Muhammad. Aliyun anauliza, tunaendelea mstari wa chini. Aliyun, ma jinsiyatuka, ma jinsiyatuka, wewe ni raia wa taifa gani? Au wewe ni raia wa nchi gani? Ma jinsiyatuka, ma jinsiyatuka, wewe ni raia wa taifa gani? Umar anajibu ana indonesiyun, ana indonesiyun, mimi ni Muindonesia. Ana indonesiyun, mimi ni Muindonesia. Umar naye anauliza wama jinsiyatuka, na wewe ni raia wa taifa gani? Wama jinsiyatuka, na wewe ni raia wa taifa gani? Sawa. Kwa hiyo wewe ukitaka kumuuliza mtu wewe ni raia wa nchi gani au wa taifa gani, unamuuliza ma jinsiyatuka. Kama ni mwanamke unayemuuliza utauliza ma jinsiyatuki. Sawa.
Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania umeulizwa hivyo unasema ana Tanzaniyun, ana Tanzaniyun, mimi ni Mtanzania. Sawa, ana Tanzaniyun. Kama ni mwanamke wewe utajibu ana Tanzania, Tanzania, mimi ni Mtanzania. Unamuuliza wa anta, na wewe je? Au unamuuliza wa ma jinsiyatuka, na wewe ni raia wa taifa gani? Na wewe unamuuliza sasa hilo swali unaligeuza kwake. Mtu akikuuliza ma jinsiyatuka, wewe ni raia wa taifa gani? Unasema ana Tanzaniyun, mimi ni Mtanzania. Unamuuliza na wewe wa ma jinsiyatuka, na wewe ni raia wa taifa gani? Aliyu na anajibu hapa, Aliyu naye ameulizwa wewe ni raia wa taifa gani? Ana Misriyun, mimi ni Misri. Aliyu anasema ana Misriyun, mimi ni Misri. Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania unasema ana Tanzaniyun, mimi ni Mtanzania. Umar anasema tasharaftu biliqaika, imekuwa heshima kukutana na wewe. Ukitaka kumwambia mtu kwa Kiarabu imekuwa heshima kukutana na wewe, unamwambia tasharaftu biliqaika, imekuwa heshima kukutana na wewe. Aliyu anajibu, Aliyu anasema wa ana aidha, na mimi pia, wa ana aidha, na mimi pia, imekuwa heshima kukutana na wewe. Sawa. Umar anasema ila liqa, kwa heri. Ila liqa, kwa heri. Ukitaka umwambie mtu kwa Kiarabu kwa heri, unamwambia ila liqa. Sawa, eh? Ni yeye inabidi akujibu kama Aliyu anavyojibu. Aliyun anasema mstari wetu wa mwisho kabisa wa chini, maasalama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Maasalama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Kwa hiyo mtu akikuaga akikwambia ila liqa, kwa heri, akikwambia ila liqa, kwa heri, we mwambie maasalama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, huko unapoenda ufike salama. Kwa hiyo somo letu la leo tunaishia hapa.